Asante sana. Sisi kama mnavyojua ndio mabalozi kutoka nchi sita, yaani Tanzania, Mozambique, mi mwenyewe, Msumbiji, sisi tunaita Msumbiji, Angola, Zimbabwe na South Africa na vile Namibia. Na kama vile mnavyojua nchi hizo sita zinazo shule ya Mwalimu Nyerere, tunaitwa shule ya leadership ya Mwalimu Nyerere kule Kibaha, mkoa wa Pwani. Chama cha Mapinduzi kikiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Chongolo, Daniel Chongolo, katuleta hapa leo, yani kuzungumzia hayo mambo ya shule ya Mwalimu Nyerere kule Kibaha. Lengo ndio kuhitimisha yale mambo ambayo yanahusikana na ile shule. Shule yetu ndio kuhamasisha vijana wote kama nyinyi hapa, mujue wapi tulipotoka, wapi tulikotoka, wapi tupo na wapi tunakwenda.
Alivyoongea balozi wa Mozambique kwa niaba ya mabalozi wa nchi zingine, nia ya kuwaita mabalozi wenzetu, mnajua kwamba sisi nao mabalozi tunajiita ndugu wa nchi sita, na ndugu wa nchi sita ni ambapo Tanzania ndiko chanzo cha kwenda kufanya ukombozi kusini mwa Afrika kwenye nchi zote zilizokuwa hizo sita. Lakini lengo la kuitana hapa ni kuja kufanya tathmini na kujiwekea utaratibu kuhusu chuo chetu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichoko Kibaha. Kuangalia tathmini baada ya kozi ambazo zimekuwa zikiendeshwa, wapi kuna mapungufu, wapi tumefanikiwa na wapi tufanye nini. Kwa hiyo kusudio kubwa ni kufanya tathmini ya dhamana tuliyopewa ya kuendesha chuo cha Mwalimu Nyerere kilichoko Kibaha. Kwamba lengo ni kufanya tathmini ya majukumu tuliyokuwa tumepewa kuendesha chuo cha Kibaha cha Mwalimu Nyerere ambacho sasa hivi tumechukua kama kozi tatu, zimeshapita kozi tatu. Sasa kabla hatujaendelea na kozi zingine, tumeona tufanye tathmini, tuone wapi tumefanikiwa, tuone wapi kunahitaji nyongeza ili tuweze kwenda kwa utaratibu ulio mzuri zaidi. Mafanikio ni makubwa kwa sababu kozi zote zimekamilika na zimefanikiwa na waliosoma na waliokuja kufanya tathmini kutoka nje, maana tuna watu wa nje wanaofanya, sio nje kwa maana nje ya nchi, nje ya chuo ile, wale tuliowaweka kwa ajili ya kututathminia ni utaratibu gani unavyoenda na wapi tumekwama. Ndugu zangu waandishi wa habari, swala hili mnaniuliza labda kuthibitisha, lakini ni wenyewe ndio wenyewe. Maana mkiingia kwenye chumba cha habari, uchambuzi wa demokrasia huko kwenye vyumba vya habari. Sasa tumefanikiwa vipi? Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Vyama vyote vimefanya kazi, vimeshiriki chaguzi, vimeanguka, kwingine vimeshinda, lakini muone kwamba hiyo ndio uzuri wa Tanzania, kwamba CCM ndio iliagiza serikali yake kwamba lazima tuwe na vyama vingi, na vyama vingi vikaanzishwa, na katika kuanzishwa ni kutekeleza haki ya wananchi ya kidemokrasia kwamba lazima wawe na vyama vingi. Na demokrasia ni waombe, msifikirie ni kuchagua na kupiga kura au kufanya nini. Demokrasia ni pana. Leo hii kama kuna ugawaji, yani ile distribution ya national cake lazima iwe equitable, ndio demokrasia. Na lazima mipango ya uchumi lazima ijadiliwe na jamii. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kina ilani kwamba ndani ya ilani kuna huduma za kijamii, kuna kuzalisha, kuna pamoja na utawala bora. Kwa hiyo niseme kwamba miaka 30 Chama cha Mapinduzi kinaona kimefanikiwa. Mapungufu yale yaliyopo ndio changamoto za kusonga mbele, kwa sababu wako wenzetu ambao wanasema hawana mtaji, wapewe mtaji na serikali, lakini tutapopewa mtaji CCM inapewa sawa na wao.